Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, nyingine tena unakutana nayo kupitia SamMisago TV. Niko na ABBAH Process, moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya production. Bana Abba, inakuwaje?
Kama vipi mzee?
Karibu sana pia kwenye studio zetu.
Nashukuru sana, nimefurahi kufika hapa leo. Tunasema swala lote haliwezi kwenda bila plan. Mimi vitu ninavyofanya sasa hizi ni vitu ambavyo niliviplan way back, lakini unajua vitu vinaenda sawa na muda. Muda ndio unafanya vitu vinakuwa hivi vinavyokuwa, sio? Kwa hiyo nadhani kadri tunavyozidi kuwa na mipango inaenda sawa na kutokana na muda. So hivi nafanya kwa sababu muda wake ndio nimefika kufanya, na maana nafanya sasa hizi kwa sababu nimeona ni muda takikanifu kabisa kwa mimi kufanya. Ndio maana nafanya. Na mimi sio kwamba sijui kuimba, mimi naimba vizuri sana na kama unajua nafanya vizuri. Sema sasa inabidi nifanye kitu kwa maana sio nifanye kitu kwa sababu mimi nifanye. Nafanya kitu kwa sababu inabidi kiwe kizuri, kitu kizuri, sio kitu kizuri chochote basi na mimi niweko kwenye kitu kizuri chochote, hapana. Mimi nimesimamia katika maana ya kufanya kitu kiwe kizuri, kiwe bora. Haijalishi hata kama mimi sijaimba humo, lakini kuna nyimbo yangu kitu kimekuwa bora, hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Unajua sina tunasema ulafi wa kuimba au ulafi ule wa madaraka tunasema kwa upande wa kuimba. No, mimi nataka nifanye kitu kiwe kizuri ili mtu akisikia aseme hey, kweli mchizi alikaa, alituliza akili yake, muda wake umekuwa na maana kwenye kitu ambacho tunakifanya. Yeah.
Kitu kizuri sana. Wakati unaanza kufanya project zako, watu walikuwa wanakuelewa lakini sio sana kama ambavyo wamekuelewa kwenye Chibonge.
Yeah.
Hii ngoma imerekodiwa kwa muda gani nyuma? Kwa sababu tunaamini huwa zinakaaga.
Chibonge na kama miezi mitatu hivi kama sikosei, kama miezi mitatu. Yeah, mitatu minne hivi tuseme. Yes.
Lakini kumekuwa kuna long wait ya video. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya tulikuwa tunaachia nafasi ya audio kwanza iende, pia watu wawe aware na audio. Unajua ndo tuachie video kwa sababu nadhani ndo mfumo ambao mimi nadhani ni sawa kwa mimi kwenda nao, kwa sababu ndo nimefungua hii new page. Kwa nadhani ndo mfumo sawa kwenda nao. Kwa natoa audio 2 weeks, 3 weeks, either 1 month, then naweza nika release a video. Yeah.
Before the stories kuhusiana na Chibonge video na nini na nini, nataka tufahamu pia wewe unafanya kazi na Darassa, kuna Hanscana humo ndani, kuna Mauasama, alafu kuna Marioo, kuna wewe mwenyewe, kuna kina Defight ambao ni mameneja na vitu kama hiyo.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Ile Hanscana brand, wewe ndani yake unasimama kama nani?
Yeah. Kama producer kwenye ABBAH Music, kwa sababu ABBAH Music ipo ndani ya Hanscana Brand. Yeah, kwa sisi tuna cooperate kwa hiyo namna. Mimi na ABBAH Music ipo ndani ya Hanscana Brand, Hanscana Brand tuna vitu vingi pale, unaona kuna wasanii, kuna nini, kuna nini na vitu vingi. So yeah, iko hivyo.
Ikisound kama Hanscana brand kwa maana kwamba 100% ya umiliki ni ya Hanscana.
Ya Hanscana Brand ni Hanscana, ABBAH Music ni ABBA, mimi kama mimi. So sisi tumecooperate, tumekutana kibiashara kwa sababu ya unaona hao wasanii ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu Hanscana anafanya kazi zake kama video production, mimi pia nafanya kazi zangu mwenyewe binafsi as ABBAH Music, lakini kwa sababu Hanscana, huo mwamvuli mkubwa wa Hanscana Brand ndio unatufanya sisi tuwe sehemu moja. Yes.
Point. Na kwa sasa hivi mna wasanii wangapi?
Na hao wote ambao wewe unajua umesikia ambao wako Hanscana Brand, wako Hanscana Brand wote. Yeah.
Kuna wale ambao wapo na wameshasainiwa lakini bado hawajatoka.
Yeah, wengi wapo ambao wapo pale lakini hawajasainiwa bado kufanya kazi. Yeah.
Nzuri, turudi sasa kwenye Chibonge video.
Yeah.
Kwanza video, bonge moja la video, yani nimependa the way video iko, t-shirts zile za Chibonge, t-shirts zile ziko dukani sasa hivi tunaweza tukazipata au zilikuwa kwa ajili ya video peke yake?
Yeah. Na well, ziko dukani zinapatikana, okay. Ukipita kwenye maduka tofauti tofauti t-shirt zinapatikana, zinauzwa. Yeah.
Audio ya kwenye video na audio ambayo ilitoka as audio ziko tofauti humu ndani.
Yeah.
Kuna sauti moja imeongezeka na huku kuna moja imepungua.
Yes. Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivi?
Na ni kwa sababu mimi nataka ziwe two vision. Kuwa na vision mbili tofauti, kuwa na vision ya video na vision ya audio. Kwa vision ya video imeonekana Hanstone yupo, kuna vision ya audio kuonekana I mean yuko Hanstone, yeah, kwenye audio yuko Hanstone, kwenye video yuko G Nako. Yes. Okay.
Kuna stories ziko nyingi sana. Tunaweza tukaziweka clear leo. Kuna ukweli kwamba una matatizo this time na Hanstone.
Hapana, mimi sina matatizo naye, sina matatizo naye. Lakini sina matatizo naye, sina matatizo naye kwa sababu lakini tu kwamba yeye ameamua ku step ahead, anafanya kazi na watu wengine, afanye tena kazi na sisi. Kwa hiyo yes.
Story ilikuwaje? Kwa sababu watu wengi wanajiuliza what happened.
No. Yeye mwenyewe aliamua ku step ahead, afanye kazi kivyake, afanye kazi na watu ambao yeye anawajua, na sisi kama mabrother ambao tulikuwa tunamsupport mara ya kwanza yeye kufika sehemu, mtu akitaka kutoka kwa sababu ya maendeleo yake binafsi, anaona pengine labda nyinyi mnamchelewesha, yeye anataka kuwahi, kuna watu ambao wameona ni better zaidi ya sisi, then sisi tukikataa tutakuwa tuna roho mbaya. Kwa hiyo sisi hatukuwa na kinyongo na mimi sikuwa na kinyongo, ndio maana aliposema anataka ku step ahead, afanye vitu vyake na watu. So sikudhani kama kulikuwa kuna tatizo, wala sikujua kama yeye alitoka kwetu kimatatizo, sikujua, na ndio maana mimi nilikuwa comfortable hata kumuita njoo tuna shoot kabla ya kutoa audio Chibonge, nikamuita bwana njoo, kuna audio ya Chibonge hii tunataka kutoa na vitu kama hivyo. Yeah, lakini yeye alikataa kwenda kwenye interviews za audio. Sawa, hata kupost kabisa uliona kwenye audio. So nikasema tatizo liko wapi kwa mdogo wetu? Kwenye likapita hilo audio ikaenda, so hatukumjudge. Tukampigia tena simu, mimi nikawa nampigia sana simu kwa apokee, ashiki kabisa simu yangu. So baadaye akaja, mimi nikasema he is too young kwa mimi kumtafuta. Unajua ni mdogo wangu, nitakuwa kwa sababu ameshindwa kupokea simu yangu, ame disrespect. So nikasema anyways, labda haya mambo niwashirikishe watu wengine. So manager wangu alimtafuta Hanstone, akaja studio, tukaongea naye, nikamwambia what's the problem, anasema hamna tatizo. Lakini hamna tatizo, lakini aoneshe support yoyote, sio kwamba tatizo liko wapi, anasema hamna tatizo. Kwa nini uonyeshe support yoyote? Tumetoa audio, huja post, kwenda kuna interviews hutaki. Okay, sasa this time around tunataka kushoot video. Hey, tuambie tunafanyaje? Kwa maana yake najua kuna mambo ya costumes na nini na nini kwenye video, tupange. Na akasema mimi kushoot video sintaweza kushoot video. Very easy. Alituambia kweli kiurahisi kabisa, alituambia kwamba mimi kushoot video sintaweza. Kwa nini? Akasema mimi siwezi tu, si nini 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 siwezi. Baadaye akasema oh, maana si na management, sio? Tukasema basi kama na management ni swala zuri mdogo wetu kupata management mpya. Tuunganishe na management yako tuongee nayo kama kuna hitaji lolote au kuna njia zote za kufanya tushoot, then tushoot, sio? Akasema oh, mimi siwezi kukutanisha na management yako na management yangu. So tunaona wazi kwamba hakuwa ana nia ya kufanya kazi yangu, sio? Kwa hiyo hakutaka kufanya kazi hiyo. Nikasema okay, sio mbaya, kwa sababu alisema basi mimi anyways nitajaribu kuongea na management yangu. Tukamwambia kwa nini usituunganishe sisi tuongee nayo?
Management kwa management.
Ne management kwa management itakuwa inaleta maana zaidi kuliko sisi kukutuma wewe kwenda kuwafuata wale, sisi tumeomba hivyo, haiwezekani. So yeye akakataa, akasema oh, anyways mimi nitajaribu kuongea nayo, then nikishaongea nayo nitarudi tena kwenu. Nikisharudi kwenu nitakwambieni. Akamtafuta manager yangu, baadaye akamwambia oh, imeshindikana bwana, hatuwezi kufanya hiyo video. Sawa, lakini kwa jinsi ambavyo mimi najua sidhani kama kuna swala la management ambayo ingeweza kukataa Hanstone kufanya nyimbo, kufanya video yangu, wakati unajua Hanstone ametoka pale, Hanstone ni zao letu. Sidhani kama kuna management ambayo ingeweza kuleta ugumu kwa njia hiyo kumtengenezea mtu kama yeye ambaye anakuwa kimziki kuwa na ugomvi na sehemu ambayo imemkuza. Sidhani kama ipo management ya hiyo ya hivyo, sidhani, lakini ilionyesha dhahiri kabisa yeye hakutaka kufanya hiyo video na sijui sababu kwa nini. So mimi baada ya kuona hivyo nikasema nina kila sababu ya kufanya video nyimbo yangu, kwa sababu ni nyimbo ambayo imeenda viral, watu wanaijua, watu wanaipenda kwenye mitaani ukipita, hata comments za watu ukiingia wanapigia sana simu, mbona video hatuoni video, hatuoni video. So na mimi kwa sababu nilikuwa nataka ni shoot video, nilikuwa nina kila sababu ya kushoot video, unaelewa vizuri. So tukasema tufanyeje, inabidi tufanye replacement, tukamtafuta G Nako, tukasema nani atafaa hapa. Tulikuwa na mawazo tofauti tofauti ya watu, suggestions za watu kwamba labda huyu labda, lakini kaona watu mweke G Nako. Kwa hiyo akaja G Nako akatia verse, siku mbili tatu mbele tukafanya video, then tukaiachia. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa, lakini yeah, nothing is bad.
Kwenye point ya kwanza uliniambia wakati unaandaa audio ulikuwa unatamani kuwa na version mbili. Baadaye ikabidi tumtafute G Nako kwa sababu Hanstone alikataa. Version mbili zilikuwa Hanstone zote inatakiwa afanye peke yake ama ilikuwaje kwenye version mbili?
Yani hujanielewa, sijamaanisha kama nilikuwa natamani kufanya vision mbili since day one ambayo naanza. No. Nilitaka kufanya vision mbili kwa sababu tayari kulikuwa na tatizo. So kulikuwa kuna kila sababu ya mimi kufanya zile vision mbili ili mimi ni shoot. Nisingeweza kufanya eti ni shoot eti video, kwenye video yupo yule kijana, kwenye nyimbo ipo, kwenye video yangu sauti iwe ya yule kijana afu nimchukue mtu mwingine act pale, isingewezekana, sio? So nilikuwa nataka nifanye replacement ya mtu ili niweze kufanya video yangu, yani yeye sio kikwazo cha mimi kushindwa kufanya video. Unaelewa vizuri? Yes, sasa ndio hivyo ilikuwa.
Kitu kizuri sana. Tatizo lilianzia wapi? Kuna interview Hanstone aliwahi kufanya akasema hajawahi kuwa na mkataba na Hanscana Brand.
Na hata akaunti yake ya mwanzo ni nyinyi ndio mlikuwa mnaisimamia, baadaye ikawa mizinguo, akaunti yake akaipoteza. Tatizo lilianzia hapo, sio? Au tatizo lilianzia wapi mpaka zilianzaga hizi story before hata ya Chibonge? Baadaye tukaona mnaendelea kufanya kazi. Hopeful yale matatizo labda yale madogo madogo mliyamaliza. Tatizo la mpaka kufikia level ya yeye kuwa hataki tena kufanya kazi na nyinyi lilianzia wapi?
Well, unajua katika biashara yoyote, kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anataka kuinvest, kwa sababu muziki is a big business, na unajua, so na watu wana invest a lot kwenye muziki. Kuna watu wanatia mipunga yao ya kutosha. Kwa hiyo ili mtu au kwa kampuni kama yetu kuinvest ni lazima tujiridhishe kwamba huyu mtu ambaye tunataka kuinvest kwake kuna maana ya kuinvest, kwa maana kwamba ana adabu, sawa, anafanya kazi kwa bidii, anafanya hivi, anafanya hivi. Lazima sisi tujiridhishe kwamba huyu mtu anafanya hivi. Unaelewa vizuri? Kwa Hanstone bado tulikuwa kwenye kujiridhisha kama yeye ni sawa kwetu sisi kuweka mpunga au la. Unaelewa vizuri? Hivyo. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi katika huo mwenendo. Nakumbuka hata mara ya mwisho tulimuita kwamba bwana kuna misunderstandings zilitokea, yeye alizingua kidogo. Tukajaribu kumuita kuongea naye, tukaongea naye lakini hivyo na mzee wake alikuweko kipindi tunaongea naye. So kuhusu mikataba yeye pia akasuggest kwamba bwana, kuhusu mikataba sio saizi, tungoje ngoje kwanza. Sisi tulikuwa iko plan yetu tungoje ngoje kwanza tuone kama atakuwa yuko, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika na tunachokifanya kwamba huyu hayuko sawa. Hebu ngoja tuone mwenendo wake.
Bye bye time.
To buy by time tuone. Kwa hiyo by the time hatujafanya chochote, tumepata majibu mapema sana, tumeona kwamba hana discipline. Umeona bwana, ni msanii mzuri anajulikana na sisi, ndio maana tulikuwa tunaamini kwenye kipaji chake. Lakini usipokuwa na discipline is nothing. Kwa hiyo sisi tukaona hivyo. Kwa hiyo tulishindwa kufanya chochote kwa sababu ya hayo. Kidogo mara anafanya hivi, anakosea hivi, mgumu kuomba msamaha, mgumu kusema bwana nisameheni, mgumu, anawahi kununa, anawahi kukasirika, yani anajiona tayari yeye ni mkubwa. Unaona vizuri? Anajiona kwamba yeye ni mkubwa, sisi kubishana na mimi, kubishana na management, kubishana na mtu yeyote. Na akibishana na mtu yeyote baadaye anataka mimi nimfuate nimwambie mdogo wangu kuna kitu kimetokea nisamee, au management imfuate mwambie yeye nimemkosea. Haiwezekani. Na ukiangalia vitu vyote ambavyo vitakuwa vimefanyika yeye anakosea. So he is too young kwa sisi kufanya hivyo vitu. Unaelewa vizuri? So ndio hivyo matatizo yalianzia huko. Umeona bwana kwamba hatukuwa na mkataba naye kwa hizo sababu, na ni very clear, na hatukuwa na mkataba naye kweli, na wala tusidanganye. Account ya Instagram kweli ilikuwa inaongozwa na mtu wa ofisi, kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna hivyo.
Kwa nini hamkuona ni sahihi labda kumwachia akaunti yake kwa sababu ina jina lake tayari, ni akaunti ya brand ya Hanstone? Mwachie akaunti yake afu mambo mengine yaendelee.
Unajua nazidi kukwambia tena, Hanstone ni kijana ambaye ni msanii ambaye ndo alikuwa anaanza, anakuwa. Kwa hiyo kwenye kutengeneza ukubwa kuna vitu vingi sana, unajua. Kwenye kutengeneza ukubwa hasa unajua mtu ukubwa pengine sio kwenye nyimbo zako tu wa kufanya, lakini pia hata kwenye account yako na kuangalia. Kunabidi kuna ule usafi, kunabidi kuna vile vitu vya kufanya, kuna ili kuwa na ule ukubwa. Unaelewa vizuri? So ilibidi account kuna mtu aiendeshe kwenye kutengeneza brand. Unaelewa vizuri? Kwenye kumbrand. Yeye asingeweza kufanya hivyo. Yaani iko very clear. So ilibidi account iendeshwe ifike sehemu fulani ndo akabidhiwe. Bwana haya. Kwa sababu kwa yeye angefanya fanya vitu tu, angepost post anataka kupost yeye, lakini sisi tulimwambia kwamba hii account inashikiliwa na huyu kwa sababu ya na kampuni kwa sababu ya kuitengeneza kuwa kubwa. Unaelewa vizuri? Na ndivyo lebo kubwa zinafanya kazi hivyo. Na ndio utaratibu wa makampuni mengine mengi tu makubwa ambayo yanafanya kazi katika industry, kwamba lazima kampuni iendeshwe na mtu ifike sehemu, kwa sababu nobody alikuwa anamjua Hanstone. So ilikuwa kuna ulazima wa nguvu kubwa zikuwekwa kwake ili kutengeneza hiyo brand kubwa sasa ya Hanstone. Yes, iko hivyo.
Ukipita mitaani kuna hizi story, so leo inabidi tu clear rumors zote. Mmemnyang'anya pia jina lake, that's why anajiita Stone Boy this time.
Hapana, hapana. Mtu ukiangalia in a real sense, mtu anaweza aje kunyang'anya jina? Ana mtu anakunyang'anya vipi jina?
Inawezekana, unajua Nigeria, yeah.
Ni kweli, ni kweli. Lakini kitu ambacho kipo kwenye mikataba. Unaelewa vizuri kwamba okay, hivi vitu tumeamua hii maana ipo kwa sababu kama Chris Daniel alikuwa anaitwa Chris Daniel, leo anaitwa Kiss Daniel, sio? Kwa sababu ya jina lilikuwa linamilikiwa na kampuni. Lakini sisi hatukuwa na mkataba naye yule. Unaelewa vizuri? Aliamua kubadilisha jina yeye mwenyewe kwa ridhaa yake.
Sio sisi hatuwezi kumnyang'anya jina, tumnyang'anya jina ili iweje? Haiwezi ku make sense.
Kuna hizi story kwamba amesainiwa na WCB Wasafi na soon atatangazwa. Wewe umekutana nazo hizi pia?
Hapana, hapana, kwa kweli sijakutana nazo hizi story.
Na kama mimi ndo nakwambia kuna hizi story sasa mtandaoni, mtaani, yule Hanstone yule sasa hivi mbona Chibu kamchukua bwana. Wewe umezipokeaje?
Ni safi, ndio maana nakwambia sisi tulikuwa pale kufanya yeye awe sehemu. Ndio maana sisi tulikuwa pale. Tulikuwa pale kwake ili ku make sure yeye anafika sehemu kesho na kesho kutwa akifanikiwa hivyo. So sisi hatukuwa pale kwake kwa sababu ya kumpull up, kumpull down, sio kumvuta nyuma. No, hatukuwa pale kwa sababu hiyo. Kwa kesho na kesho kutwa ikaonekana kafanya swala ambalo limemfanya yeye kuwa sehemu, furaha yetu, furaha yangu, na vizuri. Kwa hiyo yeye kama kasainiwa kule, well and good. Yes.
Tuna wind up na story za Hanstone, tutapiga story nyingi zaidi kuhusiana na Chibonge. Ikitokea narudi mfanye naye kazi.
Sisi nakwambia tena upya. Ikitokea amerudi kutokea wapi? Tumegombana naye? Hatujagombana naye. Mimi ni producer ambavyo kama ambavyo naweza kufanya kazi na mtu yeyote, naweza kufanya kazi na Stone, naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo hii haikuwa tatizo. Tatizo pengine ni pale yeye alipokataa kuwa kwenye video yangu. Lakini sio shida kusema kwamba mimi nikashindwa kufanya kazi na yeye au kushindwa kuwa naye sawa au kushindwa. No man, nitakuwa sasa kaka mjinga. Unaelewa vizuri, kwa sababu pengine yeye ameona anapoenda ni sahihi zaidi. Unaelewa vizuri, na haya maisha. Unajua kila mtu ana maamuzi yake kwenye kitu ambacho anataka kuamua. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo.
Kuna stories nyingi pia hapa. Huenda Hanstone kaondoka kwa sababu hizi project alikuwa anafanya alikuwa aingizi pesa na zilikuwa zinaingiza pesa pia kwenye Hanstone brand. I mean kwenye Hanscana brand.
Nakwambia vipi mzee, kwenye biashara yoyote unayojua wewe, especially ya muziki. Muziki unataka uvumilivu sana kwenye kuinvest. Mtu ambaye wewe investor anataka kuinvest kwenye muziki inabidi uwe na uvumilivu sana. Kwa sababu mfano mzuri kama umesema hapo kuhusu WCB Diamond Platnumz, hakutokea tu kwamba yeye akafanya pap pap hela zikawa zinaingia huko. Hapana. Alitia vibunda, alitia vibunda, alitia vibunda mpaka kuna kipindi akafika akasema vibunda vitarudi kweli. Lakini kwa sababu mtu unaamini kuna unachokifanya unazidi kutia vibunda kwa sababu majibu yake sio ya haraka haraka. Kwamba ukatia hapo hapo haiwezekani. Kufanya haiwezekani, hiyo kuna biashara yoyote hakuna. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Hanstone sisi tumefanya naye kazi sio zaidi ya mwaka. Kweli inatosha kwa mwaka tukasema sisi tumeweka kitu kwake, tumepata kwake kitu. Haiwezekani. How?
Lakini alikuwa anafanya project zenu ambazo zilikuwa zinaingiza pesa kama Chibonge, kama Iokote.
Kama project gani? Imeingiza pesa how?
Iokote ni moja kati ya ngoma ambazo zimempa mafanikio makubwa sana Hans, I mean, nani, Maua Sama ni moja kati ya video tangu ameanza kufanya muziki wake kufikisha million views. Umenielewa? Lakini pia ni moja kati ya video ambayo imempa shows nyingi sana, inaaminika hivyo, sawa. So tunaona ni mafanikio. Chibonge ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali mpaka leo, yani mimi wakati nakuja hapa nilikuwa naisikiliza, which means kuna pesa wewe unaingiza YouTube na platform nyingine ambazo unauza muziki. Kuna chochote alikuwa anakiingiza yeye?
Usiongelee pesa, tuseme faida. Maana faida inaweza kawa ni kubwa kuliko hizo pesa ambazo sisi tunaziangalia. Tuseme faida yoyote ambayo mimi nitakuwa nimeipata kupitia Kibonge, hajaipata Hanstone kupitia Chibonge. Ni uongo. Faida yoyote ambayo mimi pengine nitakuwa nimeipata kupitia Chibonge, yeye ataipata. Faida yoyote ambayo pengine itakuwa imepatikana kutokana na Iokote, na yeye atakuwa ameipata, kwa sababu Iokote walikuwa wanasafiri wao wanaenda hadi wapi huko, tulikuwa tunaona zile tour, wanaenda kupiga shows. How sema upate faida? Sio watu walikuwa wanamjua Hanstone, watu walikuwa hawamjui Hanstone, hiyo ni faida. Sio watu walikuwa wanamjua Hanstone katika ukubwa huo, walikuwa hawamjui. Leo hii hata mimi namzungumzia yeye. Mimi nina more than 4 years kwenye game sasa hizi. Yeye alikuwa hayuko, ndo kwanza mwaka huu kaingia, lakini namuongelea sasa hivi wewe uko sasa hizi unaniuliza kuhusu yeye. Hii ni faida kubwa sana. Sawa. So mimi naweza kuambia kwamba biashara huwezi kuweka leo ukasema ukaanza kufanya investment leo kesho ukapata faida, haiko. Kwa hiyo tusiseme kwamba sisi tumefaidika na Hanstone kwa njia gani. Labda faida ambayo mimi ukiona amefaidika na Hanstone, basi Hanstone pia kafaidika kupitia sisi in any way. Sawa vizuri.
Basi kwa sababu mimi naweza kusema kwamba fanya mchango mkubwa nyimbo yangu pia ameweka vitu kwa nyimbo yangu. Kama nyimbo yangu imekuwa kubwa, it means kuna mchango wangu, mchango wa Marioo, mchango wake na mchango wa watu wengine, sio? Faida nitakayokuwa nimepata mimi na yeye kapata, kwamba watu wameipenda nyimbo, wameona ukubwa wake, na ndio maana hata kwamba si unaelewa vizuri hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani yeah, ilikuwa ni win-win situation.
Nice.
Eh.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.